Karibu tena kwenye episode yetu ya Mambo Vipi. Asante sana kwa support yenu. Channel inakuwa na inaleta motisha kwa kweli kuendelea kufanya hizi content na kujaribu kutafuta ni vitu gani vinawa interest watu. Kwa hiyo ukitaka pia kuchangia vizuri, jaribu kucomment hapo chini ili niweze kujua ni una mawazo gani, una kitu gani, na hiyo itanisaidia mimi kurefine kujua ni kitu gani cha kuongelea baada ya hii topic au baada ya topic zilizopita. Karibu tena, mimi naitwa Oswald au unaweza ukaniita Tovuti, na hii ni Mambo Vipi. Sasa leo tunaenda kuzungumzia kitu kingine tofauti, eh? Na hii ni kitu ambayo mimi kwa muda mrefu nimekuwa najifikiria kwa sababu toka nilivyohama Tanzania nimefika naona watu wanavyolalamika. Unajua watu wanawekeza afu wanalalamika, afu anawekeza wanalalamika, na mara nyingi watu wanakuwa wanalaumu, aidha wanalaumu watu nyumbani au wanalaumu system na vitu kama hivyo. Lakini sasa nimejaribu kuangalia ni vitu gani ambavyo watu wanakosea wanapotaka kuwekeza nyumbani. Umeona bana? Hivyo vitu viko katika makundi tofauti tofauti. Kwa mfano, cha kwanza kabisa ambacho kinatokea ni kwamba watu wengi wanavyoenda kuwekeza nyumbani huwa yani wanakuwa na mipango, tuseme hawana mipango, yani ni ile hawana mipango, wanaenda kuwekeza tu ni kwamba kitu wanataka kufanya, na kuna ile kufanya utafiti, kujaribu tu kujua kwamba soko liko vipi, kama ni biashara labda unataka kufanya biashara ya kuuza, unajua kuna ile watu wanasema mimi nitachukua vitu labda toka huku kupeleka kule, kujaribu kujua soko liko vipi na nini linaendaje, ili mtu ujue kwamba unaenda kufanya hichi kitu au la, unaona. Kwa hiyo unakuta mara nyingi watu wanavyoenda kufanya hizo biashara, wanaenda kufanya biashara kwa hisia zao, yani baada ya kuangalia takwimu zinasemaje. Yani unakuta mtu labda aliwahi sikiaga kwamba kuna mtu fulani anabeba makontena, sio anapeleka sio fridge au anapeleka TV. Sasa na yule mtu labda alifanikiwa, unaona. Kwa hiyo watu wanakupa mfano, fulani alifanya akafanikiwa. Kwa hiyo unakuta mtu naye anaona kwamba hiyo itawezekana. Kwa hiyo anaenda tu kwa hisia na sio kwa kufuata ile takwimu kwamba kweli hii kitu inawezekana au ni story tu. Umeona? Na katika hiyo kwenye kuwekeza kwa hisia nimegundua kuna kitu kingine ambacho mimi nakisemaga ile naona watu wengi wanafanya. Yaani unafanya kwa sababu watu wengine wanafanya. Unajua? Yaani watu wote wanafanya. Kwa mfano mimi nilivyokujaga hapa Denmark niliona kulikuwa na issue ya kupeleka makontena ya mafriji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ikawa kila mtu tu anaingia naye anataka abebe container aweke friji, unaona, au sijui compressor sijui na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu unaangalia mtu fulani amefanikiwa, unaacha kujiuliza kwamba labda ni vitu gani amefanya vimemfanya afanikiwe, au labda kuna vitu specific alifanya. Na unawe unadandia tu meli, unadandia meli, unapeleka mzigo, unakuta hilo watu wengi wanaishia wanalia kwa sababu unakuwa yani uwekezaji ule wa kukurupuka, umeona? Na katika hizo issue za kuwekeza kwa kukurupuka, kwa sababu kuna ile tu kukurupuka kwa kuto chagua product au vipi, lakini kuna kukurupuka pia ambako yani unataka hata hujafuatilia kwamba sheria na taratibu zikoje za biashara, au sio? Sheria na taratibu za kufanya hiki kitu ziko vipi, unaona? Kwa sababu mara nyingi ndio ile nasema tunaigana, unaona mtu fulani anafanya na nini na nini, lakini yeye hujui kwamba yeye alitumia muda gani kujifunza. Na mara nyingi sisi ambavyo tulivyo sisi watu wa nyumbani ni kwamba katika kupeana taarifa, yani kwa sababu mimi nimefanikiwa kitu fulani, nakwambia tu na wewe fanya, na wewe fanya, na information nayokupa inakuwa inaishia tu hapo hapo kwamba na wewe fanya, siendi deep kukwambia bana kuna vitu hivi na hivi na hivi. Na mara nyingi tunazungumziaga success story, hatuzungumzii vitu ambavyo kama mtu alikuwa inawezekana huyo mtu ambaye amefanikiwa sasa hivi alipotezaga hela, lakini hata kwambia alivyopoteza hela atakwambia tu fanya hivi na hivi na hivi. Lakini ingekuwa vizuri pia mtu anakuambia vitu vya kuepuka. Kwa hiyo sheria na nini hivyo vitu inabidi wewe mwenyewe kwanza ujiongeze, uchambue, ujue kwamba hivi kisheria kuna vitu gani ambavyo inatakiwa nivijue, umeona? Na kitu kingine kinachofuata sasa, ukiacha hiyo ya nani ya sheria na nini, kwamba kujua sheria na taratibu, lakini inatakiwa yani watu wanafanya uwekezaji bila kuwa na malengo ya muda mrefu. Yani ni kwamba ni kitu tu, yani mtu amepata au kuna hela fulani mtu amepata, basi anataka afanye hiyo uwekezaji, anunue vitu, afanye hivyo, lakini kunakuwa hakuna yale malengo ya muda mrefu kwamba wewe unataka nini yani kwa muda mrefu, kwa sababu biashara nyingi tunajua katika muda mfupi inakuwa mara nyingi hauwezi ukapata faida hivi ile ambayo ulikuwa unaitegemea, lakini in the long run unaweza kukuta ikakulipa. Kwa hiyo ukiwa na mipango ile ya muda mrefu inasaidia, umeona bana. Na hapo hapo kwenye biashara tukifika, kwa sababu unajua unavyotaka kufanya biashara, maana cha kwanza inabidi ujue kwamba ni biashara gani unataka ufanye, umeona. Sasa watu wengi wanachagua kutokana na kile kitu anachokipenda, yani kwamba eti mimi basi napenda labda basketball, basi nitaenda nitabeba mipira ya basketball kwenda kuuza Tanzania, umeona. Kwa hiyo unakuta ukifanya hivyo na usipofuatilia kwamba soko linasema vipi, basi unakuta yani mnapishana na soko. Yani unawapelekea mipira ya basketball Tanzania, unakuta kumbe kuna mipira ambayo ina quality nzuri zaidi inatoka China kwa bei rahisi. Kwa hiyo unaenda inakula kwako, umeona. Na yote hii maana ni kwamba maana umekosa mipango ya kuingia, lakini pia na wengi wanafeli kwa sababu wanakosa ile tunaita exit strategy. Yani unakuwa inatakiwa uwe na mpango wa kuingia, ujue kama utafanya vipi na kama kutoka kwenye hiyo biashara utatoka vipi, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, yani unakuta kwamba katika hiyo kufungua biashara watu wengi wakishaleta zile emotions na kufikiria tu namna ile, hii biashara unajua labda ni kitu niko connected nacho, basi anaenda anafanya na kurupuka anafanya, na akishagundua sasa imebuma, yani anakuwa hana akupanga mpango wa kuweza kusema kwamba bana sasa hivi nijikwamue, umeona, nitoke kwenye huu msala, umeona. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Sasa unakuta na ukiachia na hizo mbali, kwa sababu unajua katika hizi issue kuna gharama, umeona. Na nilichogundua ni kwamba nilikuwa naongea na jamaa yangu mmoja ambaye yeye anafanya biashara. Nikamwambia bana, yani cost watu, kwa sababu biashara watu wengi sana wanafeli biashara kwa sababu hawa calculate cost vizuri. Kwa sababu kuna cost ile tu kwamba umenunua kitu afu umeenda kukiuza, umeona gharama ya manunuzi, gharama bei ya kuuza, unatoa hapo unaangalia, basi kuna gharama zile ambazo unaangalia, sijui kuna gharama ya kusafirisha na nini na nini. Lakini watu hawaangaliagi zile hidden cost. Kuna cost, kuna gharama fulani ambazo zimejificha, inatakiwa uzicalculate pia. Umeona? Kwa sababu kuna wengine unakuta katika hivyo kufanya biashara, basi anatoka muda wa kazini, anaacha muda wa kazini, anaenda kufanya biashara yake. Sawa, labda tuseme umechukua siku off, lakini kumbuka hiyo ni siku ambayo labda ungeweza kutengeneza $100 au $200, umeona? Hiyo inabidi uicalculate kwamba ni gharama pia ambayo umeingia, kwa sababu ndio hiyo tunasema opportunity cost. Umeamua kuacha kitu kimoja umeenda kufanya kitu kingine. Kwa kama kwa mfano kama utatumia mwezi mzima, let's say utatumia mwezi mzima, alafu biashara yako ukishamaliza kuuza unapata faida milioni 3. Yani maana yake sasa hiyo ni hasara, kwa sababu kama umetumia mwezi mzima milioni 3 hiyo ungeweza kuipata kazini labda na zaidi, umeona? Kwa hiyo inabidi hizi costs hizi ambazo zimejificha inabidi uzicalculate zote ili ujue kwamba hichi kitu kweli nakifanya ni faida au ni hasara. Unaona, unaweza ukapata faida fulani hivi ukajua umepata faida, kumbe at the end of the day ukicalculate kila kitu ulichokipoteza unakuwa umepata hasara. Umeona? Alafu kuna issue nyingine sisi watu wa diaspora tuko nayo na hii wengi wako nayo, wana assume tu kwamba kila kitu nyumbani ni rahisi. Unaona? Kwa sababu unajua wewe ulitoka kule ulifanya na nini na nini, unaona kama vile sasa vile vitu ambavyo vinakosekana, labda kuna vitu ulikuwa unakosa wewe mwenyewe na ulikuwa unajua kwamba labda si laptop si nini, basi unajua ni rahisi tu nikipeleka nitauza au nitafanya nini. Na watu wengi ile kuamini kwamba kitu kitakuwa kirahisi, wanakurupuka, wanaenda kukifanya, afu wakienda kukutana na situation sasa kule nyumbani wanakuja kukuta issue ni ngumu. Kwa hiyo kunakuwa yani, kwa hiyo unakuta yani watu wanashindwa hawaja calculate vizuri hivyo vitu kiasi kwamba unakuta kwa mfano mtu mwingine ana ule uwiano wa kihalisia wa uwekezaji na uwezo wa kifedha. Unakuta labda mtu amepata labda sijui dola za labda ya 5,000, anataka kwenda anataka afanye kitu, anataka afanye kitu nyumbani, unaona, aende akawekeze nyumbani, umeona. Sasa unajikuta kumbe uwiano huu wa kifedha pia sio, kwa sababu ilibidi labda hapo ili afanye hiyo biashara ya dola 5,000 ilitakiwa awe na dola 8,000, kwa sababu kuna gharama za mwanzo za kuwekeza, kuna gharama za kufanya hivi, kuna watu wa kuwalipa. Kwa hiyo hiyo huwa hatufikirii. Mtu ukipata tu hela unataka uende ukafanye kitu fulani hivi, umeona. Nakumbuka hizi vitu unavyokuwa unavifanya, mara nyingi inabidi utafute mtu wa kufanya naye kule nyumbani, utafute mtu wa kufanya naye. Sasa Hiyo ndo inakuja tatizo lingine. Watu wengi sasa unakuta wanaenda wakifika wakitaka kufanya biashara, yani anaacha kufikiria ile kufanya. Kama unafanya fanya kiprofessional, yani kama unamtafuta kuna mtu wa kusimamia, awepo mtu wa kusimamia, kuwepo na makubaliano ya kwamba bana, hii ndo tutasimamia hivi, na hiyo inabidi uicalculate kama ni cost pia. Yani umeona kwamba hii kuna mtu wa kusimamia na hivi, na ikiwezekana wekeana naye mkataba na kila kitu, kwa sababu watu wengi ambao wanafanya biashara za wa diaspora utasikia kila siku kulalamika, unajua hey, fulani mtu ameniibia, umeona, kwa sababu makubaliano mengi ni informal, umeona, na yule mtu inawezekana labda yeye mtu ndo alikuahidi kwamba hii biashara italipa na amekuta labda kiukweli haijalipa. Kwa hiyo unakuta sasa baadaye amekupiga chini ya kujibu meseji zako, wewe unahisi amekuibia, lakini inawezekana tu ni matatizo yenu wote wawili katika kuamua kufanya kitu kwa namna fulani, umeona. Kwa hiyo yule mtu anakuta labda hiyo hela ambayo umewekeza amekuta inapotea, kwa hiyo naye anapotea nayo, umeona. Lakini pia kuna hii issue nyingine ya kutegemea sana familia na marafiki, umeona. Ndio hiyo kitu inabidi wajue watu kwamba hivi vitu viwili inabidi uvitenganishe. Yaani familia na biashara haviendani, umeona? Familia na marafiki na biashara haviendani. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mnafanya biashara na ndugu yako ambaye yuko kule, ambaye yuko Tanzania, basi inabidi ujue kabisa kila kitu kiende formal, kiwe katika, yani kama ni kama umemtafuta mtu mwingine, usiweke ile undugu wa kuaminiana kwamba tu moja kwa moja katika undugu. Wengi sana wanakuja kulalamika, oh, ndugu yangu amenifanya hivi, ndugu yangu amenifanya hivi. Watu wanapoteza mawasiliano na familia zao, umeona, au marafiki zao. Na sasa marafiki ni rahisi kukuambia kwamba bana, tutafanya kitu fulani, tutafanya kitu fulani. Mimi nishakutana na issue kibao, mtu anasema njoo na vitu fulani tutauza, tutapiga hela, umeona. Lakini sasa mwisho wa siku unakuwa uko careful kwa sababu unaambia bana, unajua huu ni urafiki wetu, ni wa muhimu pia. Kwa hiyo kama una kitu hauna uhakika, achana nacho tuone tunafanyaje, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo jaribu kama kweli unataka mtu akusaidia, tafuta kweli mtu ambaye ni professionally atafanya, ambaye unajua unaweza ukamhold responsible, unaona. Na hiyo kutokana na hiyo nilizungumzia ya marafiki na familia. Sasa hiyo inapelekea sasa watu kufanya biashara bila kuandikiana, umeona, hakuna mkataba, hakuna nini. Kwa hiyo sasa kikitokea chochote ndo hapo inaanza tu lawama kwamba fulani kanifanyia hivi, fulani kanifanyia hivi, lakini mtu mmoja anasema hivi, mtu mwingine anasema hivi. Sasa nani wa kumwamini? Yule unayemlaumu kwamba amekulaumu, naye anakulaumu anasema ni kwa sababu yako wewe, kuna vitu fulani havikwenda sawa. Lakini unakuta kwamba ukiwauliza hao watu kwamba sasa hivi tuonyesheni makubaliano yenu yalikuweje, mkataba wenu uko wapi? Wengi wao unakuta hamna mkataba, hakuna kitu chochote ambacho kiko katika maandishi, yani unaona, hamna kitu chochote ambacho kiko katika maandishi ambacho wamekiweka kwamba huu ndo makubaliano yetu, ili kwamba hata kama ukisema unachukua hatua zaidi, unachukua hatua zaidi kwa kuonyesha kwamba hivi ndo tulikubaliana. Lakini pia ile watu wanaoaminiana na familia ni kwamba ile mtu anakufika tu anaamini kwamba kwa sababu ni familia basi mtu hawezi kunifanyia kitu kibaya. Na ndo hapo watu wengi wanafeli, kwa sababu mara nyingi unaweza kukuta, yani ni mara nyingi inatokea tunaona kabisa mtu yani ile familia ndo anakuwa ndo anaweza akakufanya vibaya kuliko ambaye mtu ambaye sio familia. Kwa hiyo kwa ile tu kutegemea kwamba huyu ni familia au ni rafiki basi tuwekeze, inabidi kuwa makini kwa sababu hiyo kitu inaweza ikala kwako, unaona? Kwa sababu hata kama ukifanya na ndugu na familia, kwa sababu ni kitu kingine niseme kwamba simaanishi kwamba mtu asifanye kabisa kitu na familia au vipi. Fanya na familia, lakini inabidi ujue kabisa unavyofanya hivyo kwamba wale ndugu inabidi na wenyewe wajue kwamba unafanya biashara kama ni makubaliano, kama na makubaliano mengine, kama ambavyo ungefanya na mtu mwingine. Kwa kama kuna mikataba, mikataba inaandikwa kama watu wengine. Na pia ufuatiliaji na motisha na nini, na ina maana kama mfanyakazi mwingine kwa mfano unaweza ukamwadhibu kwa kufanya kosa fulani, labda unaweza ukamkata mshahara, basi hata ndugu yako inabidi naye hivyo hivyo. Yaani kwa hiyo haitakiwi kuwa tofauti. Ukishauweka zaidi undugu ndani yake ndio inakuwaga shida, kwa sababu unaweza ukampa motisha kidogo, kwa sababu unajua sasa nitamwambiaje huyo ndugu yangu bana, eh? Unaweza ufuatiliaji, wewe unahisi kwa sababu ni ndugu yako basi hahitaji ufuatiliaji, kumbe ndo inakula kwako, umeona? Na hapo watu wanavyofanyaga, unajua ukifanya na ndugu, unajua ndio ile tatizo watu wanasahau mara nyingi, nao ndugu nyumbani yani akishapokea hela ya mradi, yeye anafikiria ni hela yani ya kuanza kuitumia, umeona? Kwa hiyo unakuta umepeleka hela ya mradi, yani mtu anaanza kuitumia hela kabla hata mradi haujaanza au kama biashara haijaanza, kwa sababu ni kitu fulani imefika na milioni 1, 2, 3, ameenda amekaa zake baa bana, ngoja nipige hata bia za 100,000, umeona eh? Kwa sababu kuna ile feeling ya kwamba ni kama hela imetoka kwa ndugu yako, kwa hiyo ni kama yako pia. Kwa hiyo mtu anajiona kama vile anaweza naye akafanya maamuzi jinsi gani ya kuitumia. Kwa hiyo mimi naona kwamba hapo watu wengi ilitakiwa watu kwanza ile biashara ya mwanzo ile inatakiwa mtu kama una ndo tuseme unatuma container si la viatu si la nini. Yaani uliweke container hapa, likiingia kwenye meli linavyofika hakikisha uko Tanzania kama na huyo ndugu yako mnafuatilia ili na wewe upate ile kujua ule ugumu au na vitu gani vina huyo mtu anavipitia. Kama ni kulitoa bandarini, vitu gani vipitia, gharama gani zimeingilika, nini nini, kuuza zimeuzaje, bei zinaendaje, ili hata baadaye unavyokuja kumfuatilia ndugu yako unaweza ukamwekea naye ukamwekea masharti kama kwamba bana inatakiwa iwe hivi iwe hivi iwe hivi, unaona, kwa sababu hii ya undugu na urafiki inafanyaga watu sasa katika hizo biashara zao wanakuwa hawafanyi ukaguzi wa mara kwa mara, kwa sababu kuna ile kuamini tu kwamba huyu ndugu au rafiki hawezi kunizingua, umeona. Kwa hiyo inafanya yule mtu hata uwajibikaji unakuwa mdogo, kwa sababu unashindwa kumwajibisha kwa sababu unaona ni ndugu yako, ni rafiki yako. Kwa hiyo inatakiwa yani hiyo ndo asilimia kubwa ya watu wengi wanaofeli. Watu wengi wanaofeli katika issue wanazofanya biashara na ndugu zao Afrika ni ndugu na marafiki. Yani hiyo ya kwanza hiyo, umeona? Yani cha kwanza kabisa ni ndugu na marafiki na jinsi ya kubalance ndugu na urafiki. Umeona? Usipoweza kufanya hicho vizuri hauwezi ukafanya biashara yoyote. Umeona? Na ndio maana nimesema hapo ni vizuri kwamba kama ni biashara, kama unafanya vitu fulani labda special zile unatuma nini, basi hakikisha ile at least hatua ya kwanza unapitia na wewe process yote unaijua, umeona, ili ukishaelewa kila kitu na yule mwingine akielewa kila kitu, hakikisha kwamba inakuwa ni rahisi hata kumshirikisha kwenye maamuzi, kwa sababu akikupigia simu akasema bana, niko hapa bandarini bana, kuna kitu fulani kinasumbua, unaweza ukampa uwezo wa kusema bana, hebu angalia utavyoweza, afu fanya maamuzi, kwa sababu unajua kwamba ile situation tuliyokutana nao pale kuna vitu fulani ilibidi tufikirie hapo hapo chap chap, umeona. Kwa hiyo mnashirikishana katika kufanya maamuzi. Kwa hiyo maamuzi uwezi ukabaki wewe uko huku afu unatuma maamuzi bongo, kwa sababu huwezi ukajua situation iko vipi. Na ndio hiyo kitu inakuja, umeona. Na hapo sasa ina maana kwamba mara nyingi watu wanakuaga ni rahisi kufanya hivyo kama ni mtu baki kuliko kama ni ndugu, umeona. Na inatakiwa ujue kwamba katika unavyomchukulia hata kama ni ndugu yako, si kaka yako, si dada yako, nini nini, ujue kwamba kuna tofauti, yani kuna uweke undugu pembeni, huyu sasa hivi ni mshirika wa kibiashara. Maana hata kama mkikaa vikao, basi mnakaa vikao kama washirika kwenye biashara. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka kwamba hizi vitu za ukaribu ukaribu na nini na nini tuviweke pembeni. Sasa hivi tunasimamia biashara. Maanake kama mtu amezingua, basi hata kumchana unamchana tu live live kwamba bana umezingua, unafanya kazi vibaya, na kama anafanya vizuri basi unamsifia pia kama ana kazi vizuri. Umeona? Kwa hiyo inasaidia, lakini kama umegundua asilimia kubwa yani mimi kwa mawazo yangu asilimia kubwa inatokana na hizo nani unafanya naye pia kazi. Kwa hiyo ni utafiti na nini na nini na kujua biashara yako nzima mbona nani, lakini pia nani unafanya naye kazi, umeona, na kwa nini, umeona. Sasa kuna kinachofuatia kingine ni kwamba sasa unakuta kuna ile jinsi ya uendeshaji wa biashara au mradi au nini, umeona. Katika uendeshaji kuna kuwaga na matatizo mbalimbali. Kwa mfano kuna issue moja ya kwamba watu wengi hawanaga budget. Yani ile budget ya kina kwamba bana hii ndo budget, kitu hii hapa, kitu hii hapa, kitu hii hapa. Kwa hiyo una budget kila kitu, unajua kwamba hizi ndo gharama zitazokuja, na una budget gharama ambazo unajua labda unaweza kuwa umezimisi katika kufanya budget. Kwa hiyo ni zile unforeseen ambazo haujazi au kuziforesee, gharama inabidi uziweke, alafu ndo upige hesabu ndo uone kama hiyo biashara inapata faida au la. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sana kabla ya kufanya mradi kabisa ufanye tu ka plan fulani ka kibiashara, ka business plan fulani hivi. Na hii watu ukisikiaga business plan wanaanza kuogopa ogopa kwa sababu oh, inabidi uandike business plan. No, no. Yani tu ka plan fulani tu kwa kwako ka kuonyesha kwamba nitafanya hivi, nitafanya hivi, kitu fulani ambacho kitakuongoza. Na sasa hivi kuna ma AI kibao, unaweza ukaiambia tu ChatGPT ukaambia bana nataka kufanya biashara hii, ukatengeneza prompt ikakutolea kitu. Afu wewe ukaona kama huo mwongozo unafaa, inabidi ubadilishe, na kama inaweza kuubadilisha basi unaubadilisha kidogo, issue inaenda. Umeona? Na hiyo uzuri wa kutumia hiyo business, kufanya mpango ku business plan na kubudget, lakini baadaye pia baada hapo inabidi utafute ushauri kwa watu wengine ili kuangalia kulinganisha plani zako na ushauri wa watu wengine. Je, wanaonaje hiyo situation ambayo wewe unataka kujiingiza. Kwa hiyo inakuwa vitu vyote una compare, so unaiga tu yani, unaona hata mtu akija kukuambia yeye ndo anafanya, maana na sisi ni wepesi sana kusema mimi nafanya nilifanikiwa na nini na nini.
Unajaribu kuchukua na ile unarudi unalinganisha na plani yako, unalinganisha na nani yako, basi ndo unafanya. Na hakikisha kama ni mradi, inawezekana kama ni biashara ndogo tu ya kawaida, haina haja ya kusema utafute mtu ana manage na nini, kwa sababu kama ndio hivyo, si dola 5,000, si dola 10,000, biashara ndogo ndogo. Kwa hiyo unaona unaweza ukafanya tu mwenyewe. Lakini kama ni kitu ambayo ni biashara kubwa, unataka kufanya kitu kikubwa, ni vizuri kuwa na mtu ambaye ni manager, ata manage huo. Inaweza ikawa wewe mwenyewe, lakini at least ujue kwamba unatenga muda wako wa kumanage hiyo. Yani sio tu unaiweka inakuwa side hustle, eti unaenda kazini ukirudi jioni basi unaangalia dakika 2 alafu unaondoka. Yani inatakiwa professionally kabisa uipe muda wake kwa ajili ya kumanage maendeleo, umeona? Na baada ya hapo sasa, kwa sababu ndio hiyo sasa, na kitu kingine sisi watu wengi ile branding, jinsi ya kujibrand na kujimarket pia. Kwa sababu kama ni kitu labda, kama ni labda unapeleka vitu Tanzania, inabidi ujue jinsi ya kujimarket, inabidi ujue jinsi ya kutumia hizi social media na nini na nini vizuri ili kuweza kuwafikishia watu, ili angalau bidhaa yako ikifika iuzike, kwa sababu unajua muda, yani muda, time is money wanasema. Kwa hiyo kama unapeleka vitu jinsi vinavyouzika haraka ndivyo ambavyo unaweza ukaagiza haraka, ndio hivyo ambavyo unaweza ile profit ika accumulate haraka haraka ukaonekana unakuwa. Kwa sasa kwa sababu tuna hiyo na kuna access ya internet na nini na nini na nini, kuna advantage ambazo uko nazo kwa sababu uko nje ya nchi, basi inabidi uzitumie vizuri hizo ili kuweza kuhakikisha kwamba unajimarket, unajibrand na nini na nini kama unauza vitu. Lakini kama unatengeneza tu labda unajenga nyumba, unafanya nini, basi unajaribu kuchanganya hizo experience mbili za huko ulikotoka na huko ulikotoka, na jaribu kuangalia huku uliko sasa hivi ni kitu gani, labda tuseme unajenga nyumba, ni vitu gani nyumba watu wakijenga nyumbani unahisi wanakosea, kwa hiyo unataka ubadilishe, na hivyo hivyo kama hizo nyumba utapangisha au vipi, inabidi utumie, uhakikishe kwamba unatumia issue za digital marketing, kwa sababu sasa hivi ndo issue pekee. Unajua social media sio nini nini ndo vitu ambavyo vinaweza vikakupeleka mbele, umeona? Na wakati mwingine kuna ile sasa watu wananunuaga vitu bei, yani unakuta kwa mfano kama hiyo nikisema mradi wa ujenzi, watu wengi wa diaspora unakuta yani nyumba ambayo mtu nyumbani angejenga kwa milioni 10, yani mtu wa diaspora unakuta amejenga nyumba hiyo hiyo kwa milioni 20. Sio kwamba labda yani sawa sawa kwa milioni 20. Kwa sababu gani? Kwa sababu tushazoea, yani kuna ile tu kupuuzia kwamba vitu bei juu, wewe unaenda tu unanunua kwa sababu sasa kipindi hicho una hela nini nini, ukifika simenti wanakwambia sio 30,000, wewe unanunua tu hata uulizi, yani umesahau kwamba huku sisi ni issue ya kunegotiate. Kwa hiyo inabidi uangalie uhakikishe kweli unapata bei ya soko na kwamba yani unapata the lowest price possible unayowekeza. Yani uachane na ile mentality ile ambayo ya holiday ile ambayo umezoeaga, ukifika wakwambia bia 8,000 basi wewe unanunua tu kwa sababu unajua una wiki zako mbili tu hapa fresh. Hapana, sasa hivi unaenda unafanya biashara, kwa hiyo inabidi ufikirie kama mfanya biashara, umeona? Na vitu hivyo wengi ambavyo ndo wanakoseaga, kwa sababu ile pia ujijue hiyo hela ulionayo, usije ukajiona una hela nyingi kumbe hauna. Unaelewa? Kwa sababu kuna watu wengi anajiona sasa baadaye anaweza, yani umeona, afu anaenda kwa anataka aanzishe mradi, amesahau kucalculate vizuri, kumbe mradi ni mkubwa kupita uwezo wake. Basi unakuta huku ndo mtu unaenda kazini, wa mbio mbio kusanya hela, unaanza kujinyima, maisha yanakuwa magumu, hela yenyewe unatuma nani, afu unasubiri ndo unakuta hela hairudi. Unaona, unaenda kugombana na watu huku kazini, unaweza hata ukaharibu kazi, kwa sababu sasa ndo inabidi sasa muda huo ufanye kazi, mara upokee ma WhatsApp za kuelezea miradi, mara nini nini, inakuja inakula kwako, umeona. Na pili, jaribu kufuatilia, yani kama hii mambo ya ripoti za kifedha, jaribu kuweka vitabu yani kwa kuripoti. Sio lazima uwe accountant, sio uwe nini. Jaribu kila kitu ambacho umekinunua, kwa mfano unaandika, jaribu, unajua vitu kama Excel au nini au notes kwenye simu, unajua kuna hizi apps za notes. Jaribu tu we andika, yani kitu chochote ambacho unafanya andika. Unaona, hivi hivi nimefanya hivi, andika. Hivi hivi nimefanya hivi, andika. Unaona, baadaye unaweza yani unaweza ukipitia unaweza ukapata idea. Na sasa hivi kwa sababu ndio hivi tumeendelea, unajua AI manini, unaweza ukachukua hiyo tu QuickBooks au notes hiyo ambayo umeandika kila kitu, ukaichukua ukaiupload kwenye AI, ukaambia niangalizie hapo chap chap afu nipe ushauri. AI inakufanyia kazi yote. Umeona? Kwa hiyo cha msingi andika chochote kile, shilingi ngapi andika, umenunua umeenda wapi, andika, si nini. Na hakuna kitu ambacho ni bei ya chini, kwa sababu watu pia ughaibuni kuna ile hii kitu nimenunua 20,000 tu, hebu achana nayo. 20,000 20,000 20,000 pale unakuja baadaye unaonekana umepata faida ya milioni 1, kumbe umepata hasara. Umeona?
Na sehemu kubwa ambao watu wanazingua katika uwekezaji ambao watu wanapigwaga pakubwa, kwa sababu sawa kuna hizi biashara na nini, unajua biashara ni kawaida, una labda tuseme unafanya biashara ya dola 5,000 au dola 2,000, unaweza ukapigwa tu mara ya kwanza ukaona tu sasa hii kitu hailipi, ukaamua kufanya mchango mwingine. Lakini watu wanapoumizwa sana na ambapo watu maumivu yako mengi ni kwenye uwekezaji wa ardhi, ujenzi na vitu kama hivyo, unaona? Kwa sababu hizi issue za kujenga makazi, ardhi, ujenzi na nini na nini ni vitu ambavyo mtu anafika anawekeza hela nyingi, afu baadaye anakuta kwamba kuna ukifanya uzembe kuna kupoteza hela nyingi sana, umeona? Kwa mfano kuna ile issue za viwanja, inabidi kuwa makini sana. Mtu unafika unanunua tu kiwanja kwa mtu binafsi, unajua sawa, unaweza ukafanya hivyo na nini na nini, lakini hakikisha unafanya ka utafiti fulani before, yani na kuhakikisha kwamba kuna namna fulani kwamba huyu mtu hata kama unaweza kumbana, yani usikukuruke tu na kutoa hela, kwa sababu watu wakishajua uko zako ughaibuni utawafanya nini? Mtu anaweza akafika akakuuzia kiwanja, kumbe amekuuzia kiwanja feki, umeona, ukaanza kwenda kuhangaika hangaika na watu, umeona. Na ni vizuri yani vizuri sana kupitia zile procedure. Yani mtu hata kama unanunua kwa mtu binafsi, mwambie bana, hem ngoja kwanza, hem ngoja tutafute mwanasheria nini, nataka mwanasheria wangu apitie vitu fulani. Kuna vitu fulani tu ambavyo ukifanya hata tapeli mwenyewe ataona hapa sasa hem naomba kadi yako ya NIDA, hem iweke copy hapa na nini, vitu kama hivyo. Yani kwa hiyo hata kama mtu anakutapeli anajua kwamba wewe utampata. Unaona, kwa hiyo unaweza kukuta hata yeye mwenyewe akaahirisha, kwa sababu zimetokea issue hapa. Nilikuwa naongea na mdogo wangu, kuna sehemu huko Goba watu wameuziwa, wanauziwa viwanja na ambavyo vimeshauziwa kwa mtu mwingine, na wanakuwa wajanja wengine wanawahi wanaenda kuweka title deeds na nini na nini. Kwa hiyo unakuta yule ambaye alikuwa anakimiliki mwanzoni anakuwa ametapeliwa. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo inabidi tu mtu unabidi uwe makini vitu, ujaribu kufanya vitu by the book kuliko bora utumie hela kidogo zaidi lakini ambayo itakusave zaidi baadaye kuliko kukwepa kwepa vijigharama vidogo vidogo kama hivyo vya mwanasheria, sio vigharama vya nini nini nini, afu baadaye ikaja inakula kwako, unaona. Sasa kuna kingine kwenye hii ujenzi, watu wengi unakuta yani mtu anaweza akaweka hela nyingi sana kwenye nyumba ambayo unakuta yani amejenga eneo ambalo hata watu hawatataka kukaa, umeona, yani haitakodishwa, umeona, wala kusema kwamba itauzwa, yani unakuta, kwa hiyo unakuta unaweka hela nyingi ambayo unakuta baadaye haitakuja, unakuja uko stuck tu na jengo liko sehemu hauna cha kufanya, umeona. Kuna ile mtu mwingine anaenda tu kwa sababu uwanja ni bei rahisi, amepewa uwanja sehemu fulani, sio hapa uwanja milioni 1 anaenda kujenga, lakini unaona ni maeneo ambayo miundombinu hamna, hakufikiki. Kwa unajikuta sasa baadaye nyumba umejenga, umetumia gharama nyingi, imekaa tu hapo, watu hawaji kupanga, watu wafanya, afu imekaa tu inaharibika, umeona. Na ndo hapo sasa ndugu wanakuwaga wako haraka sana kuja kuhamia, na unakuta ndo amehamia ndugu amekaa hapo sasa, ndugu akishakaa tena kumuondoa inakuwa issue, umeona. Issue za vibali kwa mfano, watu ambao wanawekeza katika mambo ya nyumba na nini, ni muhimu sana kuwa wengi sana wanakoseaga ile wanajenga bila kibali. Yaani unakuta mtu amejenga haraka haraka kwa sababu ana hela zake nini nini, ana dola zake za diaspora, anajenga haraka haraka basi, alafu baadaye anakuja kuambia bana huna kibali, huna nini. Na sasa kwa sababu wewe uko zako diaspora huku, vile vitu unaweza ukashindwa, ile tu kuto kuwepo, watu wanaweza wakatumia kama advantage kujaribu kukupola mradi wako, kukupola nyumba yako, umeona eh? Alafu unajikuta baadaye umekwama, umeona. Sasa kuna issue ya ubora, kujenga vitu kwa ubora. Sasa wewe mtu umeshakaa zako diaspora. Hii mimi ndo naga nashindwaga kuelewa. Mtu umeshakaa kidogo, umeona kuna jinsi ubora fulani ambao umejifunza, umeona? Yani ndio ile nasema chukua ya nyumbani, chukua na ya huku, gawanya kwa mbili. Alafu unakuta mtu anaenda anajenga nyumba. Mimi siku zote nilikuwa naambia, hata mdogo wangu nilimwambia, yani mimi sitakuja kujenga nyumba ambayo mimi mwenyewe sitajisikia kuishi. Yani inatakiwa ujenge kitu ambacho yani mwenyewe ukifika utasema mimi nitakaa hapa. Yani kwamba tuseme labda unaamua kurudi leo, unaenda iwe ni nyumba ambayo unaamua ukisema unarudi utaishi kwenye hiyo nyumba na utakuwa comfortable. Kwa hiyo maana vitu vinabidi viwe vya quality, kama vitu vidogo vidogo tu, door handles sijui nini nini sijui nini nini, kuna masinki sinki ya sijui nini ya Kichina, yani mieyusho kishenzi. Unaliweka leo, kesho limepinda hivi, unafanya hivi, tiles sijui nini, vitu kama hivyo. Yani vizuri, bora utumie kidogo extra, lakini ujenge kitu ambacho unajua hata kama utapangisha basi unaweza ukachaji kodi nzuri, umeona eh?
Kuna ile inabidi ujue, inabidi ufuatilie ndo katika uwekezaji ujue kwanza lengo lako ni nini. Kama unajenga nyumba ambayo unataka kuja kuiuza baadaye, basi uangalie kuna hiyo kitu inaita zoning. Lazima ujue ni sehemu gani unajenga kwa sababu ya lengo hilo. Lakini pia kama ni kupangisha watu wa aina hii, kama ni kupangisha watalii, basi inabidi uangalie maeneo ambayo unadhani watalii wanaweza wakakaa. Umeona? Kwa hiyo kiujumla inabidi tuangalie gharama, tujifunze hivyo vitu vyote hivyo, uangalie na ufuate procedure ambazo zina make sense. Yani sio tu unafika unajenga kama kila mtu afu unategemea eti return iwe kubwa, yani unaona, kwa sababu umekuja na mawazo yako ya diaspora afu inakula kwako, umeona? Sasa kuna changamoto nyingine, changamoto za ile, kuna hizi issue tu za yani akili ya kawaida na mitazamo, unaona? Yani unaona, yani inabidi ufikiri, yani uachane na ile kuamini kwamba kila mtu eti atafurahia yani uwekezaji wako nyumbani. Kuna ile mtu anaona tu kwamba yani watu unaweza ukataka kufanya kitu kikubwa afu watu ndo kikawakera. So hiyo ni kitu ambacho tunajuana sio Afrika. Kwa hiyo yani inabidi uzitafakari zile changamoto za nyumbani, uangalie, jaribu ku research kuona je, watu wamepitia vitu gani ambao walifeli na mambo gani yamewatokea, kwa sababu inabidi ukubali kwamba nyumbani pia kunabadilika. Yani kwa hiyo wewe toka umeondoka sio miaka 10, miaka 15, nyumbani sio tena nyumbani ile ambayo uliacha. Unaona kuna watu wapya, yani unaenda unakuta sasa kuna watu wapya, kuna namna mpya ya kufanya vitu. Kwa hiyo inabidi ni vizuri kujirefresh kidogo na kujua kwamba bana hiki kitu nachoenda kujidip in, naenda kujidip in kwenye kitu gani, umeona? Kwa hiyo inabidi na wewe mwenyewe, umeona, inabidi watu wengi wanashindwa kubadilika kulingana na mazingira ya nyumbani kwa wakati huo. Sasa yani unakuta mtu yani yeye ana unyumbani ule wa mwaka 90, yani umeona? Kwa hiyo hata anapokuja kuwekeza anawekeza akifikiria watu wa nyumbani wako wana unyumbani ule wa miaka 90, lakini watu wa nyumbani wenyewe wamemove. Umeona? Kwa hiyo maana kama ni nyumba ya kupangisha, inawezekana sasa hivi watu wanataka ndani kuwe na mashine ya kufulia, umeona? Kama ambavyo nani, kwa hiyo wewe unaweza ukaja ukawajengea tu kama unavyodhani ilivyokuwa 90. Kwa hiyo inakuja inakula kwako, umeona? Na ni muhimu zaidi kama nilivyosema, ni cha muhimu zaidi ni kwenda kuwatafuta watu ambao waliwekeza Tanzania na walishindwa, waulize sana sana vitu gani ambavyo viliwashinda au challenge gani walikutana nazo. Yaani hiyo ndio swali liwe la muhimu kuliko jinsi walivyofanikiwa, kwa sababu zile challenge wakikupa ukiweza kuzi overcome wewe from get go, kutoka mwanzoni, basi inamaanisha kwamba wewe uwezekano wa kusucceed unakuwa mkubwa kuliko wa kushindwa, umeona? Na inabidi uwe mvumilivu, achana na ile tabia ya kutaka tu kukosa uvumilivu, unataka tu ufanikiwe haraka haraka, kwa sababu watu wengi ile nimepata sio na dola 50,000 sio nini, basi anataka tu hapo hapo sasa hivi eti awe na biashara inaenda inafanikiwa. No, inatakiwa uwe mvumilivu, inatakiwa ujipe muda wa kuomba msaada, inatakiwa uwe unauliza maswali, unaona? Inatakiwa uangalie udhaifu wako uko wapi, udhaifu wa yani zile strength and weaknesses za kila mtu, za project, umeona? Kwa hivyo vitu vyote hivyo lazima uvichukulie serious. Na pia sasa kabla hiyo, hata kama una hiyo hela, hem jaribu, kuna kitu tunaita financial literacy. Jaribu tu usipuuzie yani elimu ya kifedha. Yani jaribu kujifunza kama kuna vitu ulikuwa hujui, jaribu kujifunza. Je, hizi katika issue ya real estate ninayowekeza, ni vitu gani, terms gani za muhimu za kifedha inatakiwa nizijue, umeona? Inflation maana yake nini kwenye ina maana gani kubwa katika ujenzi, kwa sababu inflation ina effect kubwa sana katika ujenzi. Yani mtu mnaweza mkajenga nyumba miaka miwili tofauti, mmoja akajenga kwa milioni 5, mwingine akajenga kwa milioni 10, na nyumba zote ni sawa vile vile. Kwa hiyo ni vitu hivyo vya nanili vya kuvitumia. Na pia sana sana hiyo katika hiyo tena ujaribu kutafuta watu ambao walifeli zamani au walifanya tofauti, na jaribu kuwauliza, umeona, wakupe maelekezo. Achana na ego, kwa sababu watu wengi pia watu wa sisi watu wengi wa diaspora kuna ego fulani ile. Unajua unafika wewe unajifanya unajua yani kuliko, unaona, kwa sababu wewe umesha imagine mradi wako, basi wewe unaona wewe unajua, yani mimi bana ndo hivyo nimekuja kwanza mimi ndo nina hela na mimi ndo nawekeza, sio nini. Weka ego aside, yani nenda tu kama mwekezaji wa kawaida, kuwa humble, uliza maswali kwenye kitu unataka kujulishwa, julishwa. Kama unataka kufafanuzi zaidi, fanya ufafanuzi, fanya utafiti wako mwenyewe, umeona? Yani sio unafika eti unaanza kuwadharau watu wanaofanya kazi pale eti kwa sababu mimi niko zangu majuu, mimi niko zangu mbele mbele. I say itakula kwako, kwa sababu katika hizi issue za uwekezaji ni teamwork. Yani bila teamwork yani hamna kitachowezekana. Umeona?
Kwa hiyo inabidi uhakikishe kwamba yani uhakikishe yani unajilinda katika hiyo, unafanya ushirikiano na watu na unajua kuna vitu, kwa sababu kuna vitu vinaweza vikatokea. Kwa hiyo lazima uangalie, je, lazima ujikinge pia, umeona. Kwa hiyo kwa mfano kama unafanya mradi ni mkubwa, basi hakikisha una bima, umeona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kuviforesee, vinaweza vikatokea baadaye bila wewe kuvitegemea. Kwa hiyo inabidi ujilinde, umeona? Ujilinde, bima na nini, kama unafanya hela nyingi lazima ufanye vitu kama hivyo, unaona. Na unajua katika kujilinda pia inabidi ujihusishe sana. Kama unaingia kwenye sekta fulani hivi au unaingia kwenye hiyo kama mambo ya real estate au nini, basi hakikisha unajitahidi sana kujihusisha au kujiconnect na watu walioko kwenye hiyo sekta, walioko nyumbani wanafanya hiyo kitu, unaona. Kama kuna magroups, sijui Facebook, sijui nini, unataka kununua nyumba kwa mfano, ingia kwenye magroup ya nyumba, msikiliza watu wanaongelea nini, kwa sababu kule utapata taarifa. Kama kuna utapeli fulani unaendelea, utajua, kwa sababu hivi vitu sisi unakuwa tuko mbali, kwa hiyo huna hiyo information. Lakini huku ukijihusisha na watu utajua nini kinachoendelea, umeona. Na inabidi yani kuna taasisi au nini zinazosaidia diaspora na nini, jaribu kutafuta hizo information zote. Unaweza kukuta sijui TRA au nini, unaweza kukuta labda sijui kama zipo, lakini kuna nchi nyingine unakuta kuna sera ambazo ni kwamba bana, au watu wa diaspora tunawapunguzia process fulani ili iwe chap chap, labda vipi, umeona. KRA na wenyewe labda kuna ile wanazao Uganda nadhani inaitwa URA, unakuta wana utaratibu zao, labda wanasema punguza hiyo issue za kikodi au kwa sababu uko diaspora, basi kuna vitu fulani fulani tunaweza tukakurahisishia. Kwa hiyo hizo information zote hakikisha unakuwa umezipata ili unakuwa uko up to date, umeona namna hiyo. Na kitu kingine natakiwa ujue, yani unajua kwa sababu na sisi tunafikaga watu haraka haraka unaanza kujihusisha husisha na rushwa. Rushwa ni kitu ambayo yani inaweza kaua mradi. Kwa hiyo inabidi kama ukifika, cha kwanza hakikisha kwamba kila kitu plan yako iko by the books. Najua ndio hivyo, kuna hizo issue za nyumbani kwamba huyu mtu mara amefika umempa hela hivi inaweza inakusaidia, au umempa inakusaidia, sio umechelewa chelewa. Lakini jaribu tu kujiepusha, yani ile kujaribu kujiepusha na incidences ambazo zinaweza zika baadaye zikaua mradi wako au zikaua biashara yako. Kwa hiyo inabidi ujitahidi kucheza smart, umeona. Pia jaribu kuwa na at least watu wawili watatu wa kukushauri tu, ile watu mentor tu fulani ambaye labda aidha naye yuko kwenye hiyo biashara, umeona, naye anafanya hiyo biashara au vipi. Kwa hiyo anakuwa tu anajaribu kukupa jaribu sehemu kwa kuuliza maswali, umeona. Ni muhimu yani, umeona. Yani inawezekana fanya hivyo na watu wa nyumbani au fanya hivyo na watu ambao wako pia diaspora wanafanya hicho kitu. Yani hakikisha una mentors pande zote mbili ili waweze kukubuild yani, umeona. Umeona, waweze kukubuild. Lakini pia tena kitu kingine ambacho ni sadly ni true, akikutakiwa kiwe hivyo, lakini inabidi pia ujue mabadiliko ya kisiasa, umeona, kijamii yanavyoathiri soko, kwa sababu jinsi siasa inavyoenda ndivyo soko linavyoenda. Kwa hiyo inabidi hivyo vitu kama hivyo hakikisha umejiinform toka mapema, unajua, umeona. Na inabidi uachane na ile issue za kuacha miradi, kutengeneza, kufanya miradi nusu nusu, kwa sababu wengi wana miradi yani unakuta kuna jamaa mmoja hadi tunamtania, tunamwambia da, mjomba utakuwa na viwanja vingapi wewe? Maana mjomba ananunua kiwanja hapa, anajenga tofali 4, anaacha, anaenda ananunua uwanja pale, anajenga tofali 5. Yaani unakuta ana miradi mingi ambayo yote imeanzia njiani, imesha. Anapata tu ile hype ya kuanzisha mradi, lakini mradi haufiki mwishoni. Kwa hivyo vitu kama hivyo inabidi uviavoid. Kama unafanya kitu kimoja, basi focus kwenye kitu kimoja, hakikisha kimeisha, yani unaona unakimaliza ili uweze kujievaluate, unaona. Na inabidi uelewe kwamba uwekezaji, yani point ya mwisho ndio uwekezaji ni safari, ni kama marathon hivi. Yani sio zile mbio za mita 100 kwamba bom bom umefika. Kwa hiyo ni kama marathon, ni kitu ya muda mrefu, inabidi uichukulie pia kwa muda mrefu. Kwa hiyo ujipe muda, yani ujipe muda kuanzia kwenye kuplan, kwenye nini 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 hadi unavyofika kwenye kuwekeza na nini, hadi baadaye ufanye kujievaluate pia kuona kwamba okay, ni vipi umefanya kabla ya kwenda kwenye mradi mwingine, au kama kuna mradi mwingine unataka kujiingiza. Umeona? Kwa hiyo hizo ndo vitu ambazo mimi naona watu wengi wa diaspora wanafanya makosa kwenye hivyo vitu, alafu baadaye sasa inakuja inakuwa ni lawama, na lawama hizo zinakuwa ni lawama aidha, ndugu yangu kanifanyia hivi, rafiki yangu kanifanyia hivi. Unaona kuna ile kuanza kuilaumu nchi au nchi imefanya hivi, imefanya hivi. Regardless hata nchi yako iweje, si iko corrupt, si iko nini, iko nini nini. Umeona? Kuna watu wanafanya biashara na wana succeed, umeona? Wanafanya nini? Umeona? Ni kwa sababu wana discipline, Watu wana discipline, wanafanya vitu kwa kujipangilia, watu wanaisoma soko, wanalisoma soko au wanasoma soko kama ni ujenzi kwa mfano soko la wanasoma yani kila kitu, yani unahakikisha kwamba kila kitu kiko by the book na kwenda ukifuatilia vizuri hauwezi fail. Yani katika biashara hivyo hauwezi fail. Lakini biashara hizi za kufanya tu kama kwa hisia, kwa sababu oh, mi natokea Mbeya basi lazima niguze maparachichi au nifanye nini, hiyo itakula kwako, kwa sababu wewe mtu wa Mbeya inaweza kukutoa miwa, unaona, labda inawezekana labda ukaenda ukalima miwa Mikumi au wapi huko ukapata hela zaidi Kilombero huko, ukapata hela zaidi kuliko kile kitu ambacho ulihisi labda unakijua tu kwa sababu ya emotions zako. Kwa take your time, ile ikaa chini, alafu unafanya maamuzi ambayo yako sahihi, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo tu nitaka niseme, au mimi ndo naona ndo makosa ambayo wa diaspora wengi wanafanya, na kama hii video itakusaidia kwa namna moja au nyingine, like, au kama ni kitu fulani unaona kina resonate, like na kushare, mtumie mtu ambaye unahisi anafanya biashara, labda kuna ushauri angeweza kuutumia mmoja miwili kutoka kwenye hii video. Basi baada ya hapo na wewe mwenyewe unaweza ukashare na watu wengine, kwa sababu content ziko kibao katika hii channel. Umeona? Subscribe, yani hiyo cha muhimu, comment ili tuweze kujua kwamba watu mnawaza nini, umeona? Otherwise asante sana. Ni tovuti au sio bana? Mambo vipi ndo hivi, kama hivi tunasema mambo vipi to the world, au sio bana?
You I found you. You I found.